Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako uko na tazama, ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu, unaweza ukalike na kusubscribe Baraka1 TV, na pia tuko Facebook pamoja na TikTok. Unaweza pia ukalike na kufollow page yetu ya Facebook pamoja na account yetu ya TikTok. Ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, nakuletea makala hii, nakuletea hii ambayo inafanyika kila mwaka kutoka katika Association ya Helping Children with Down Syndrome in Africa. Hii association ambayo inaongozwa na Bi Adija Mbochwa imekuwa ikiwashughulikia watoto wenye matatizo ya Down syndrome kila mwaka. Habari kwa hivi kama unavyoona hapa, wakina mama, wa mama walezi, wa mama wazazi wa hawa watoto, na hapa watoto wakiwa wanaonyesha umahiri wao katika dance, wakiwa wana dance, wakiwa wanacheza. Programu hii inawakusanya hawa watoto kila mwaka na kuwasaidia chakula pamoja na mavazi. Na hapa ni katika jiji la Baraka nchini Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Licha ya matatizo ya nchi, licha ya vita ambayo inakumba nchi kila sehemu, na huyo hapo ndio Bi Adija Mbochwa, akiwa ni kiongozi na founder wa hii association. Lengo lake ni kuwasaidia hawa watoto, kuwajali hawa watoto katika kila hali, shida ambazo wako wanapitia, kwa kuwapa mahitaji muhimu ili na wao pia wawe kama watoto wengine, kwa sababu hawa watoto mara mingi waga wanabaguliwa sana katika jamii, wanaonekana kwamba hawafai, wanaonekana ni useless, hawawezi kitu chochote kile, shuleni hawaendi. Lakini yeye waga anawakusanya hivi na anawahudumia kwa chakula na mavazi, na anahitaji sana kuungwa mkono na watu ambao watakuwa wako wananitizama, ambao wako wananiangalia, ili kuweza kusupport hii program iweze kuendelea. Hao watoto wanahitaji kupata hospitali ya uhakika na pia shule ya uhakika ili kuweza kuendeleza maisha yao. Hebu tumsikilize Bi Adija Mbochwa. Hebu tumsikilize kwa kile ambacho anakwenda kukizungumza mbele ya mama wa watoto pamoja na watoto, nini nia yake na malengo yake haswa ni yapi?
Jambo tena wote. Cha kwanza napaswa kuwashukuru sana kwa ujio wenu. Kwa sababu hii sio mara ya kwanza, lakini kuna wengine hapa ni mara ya kwanza. Sijui wangapi hapa ni mara ya kwanza. Wengi, watu 7. Ndio, kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wenu sana kabisa. Cha kwanza naweza kusema hii ni association ya watoto wenye Down syndrome. Sasa hao watoto wakati wanapozaliwa wanakuwa na matatizo ya kuzaliwa nayo. Watu wengine hawajui kama mtoto wake ana tatizo gani. Akizaa tu, anazaa mtoto wake, anaona yuko mzima, lakini kwenye nchi za kuendelea wanaenda kuangalia mtoto, anapima, wanasema huyu mtoto yuko na tatizo fulani. Pale pale mama yake anakuwa mwakili yake aishaweka, mtoto wangu nimemzaa ana matatizo fulani. Kwa nchi zilizoendelea. Lakini kwa nchi za huku kwetu Afrika, wa mtoto anazaliwa, unajua nimemzaa mtoto wangu yuko vizuri. Lakini wakati anaenda anakomaa, unaenda unaona mambo yanaenda yanabadilika. Wewe sasa unachanganyikiwa. Nilimzaa mtoto wangu alikuwa vizuri, mbona amegeuka? Lakini utaelewa kwa sababu waganga huku hawana ule ujuzi. Kwa hiyo watoto wenye Down syndrome wanazaliwa hivyo, ni wenye matatizo. Wanakuaga watoto wenye fikira zinakuwa chini sana. Ni watoto wenye wanakuaga wanachelewa sana kutembea. Wanakuaga watoto wadhaifu. Wanakuaga watoto wenye magonjwa sana. Kibinafsi mimi nina mtoto wa Down syndrome. Kwa sasa ana miaka 17. Amekuwa kijana mkubwa. Mtoto wangu alipita operation mara 2 kwenye roho. Akapita operation 2007, akapita tena operation 2008. Sehemu ile moja. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa sababu yuko hai. Kwa hiyo ndio matatizo watoto wa Down syndrome wanakuaga nayo. Sasa kuna wamama wengine wana wale watoto wanafikiria watoto wao wametendewa vibaya, lakini sivyo. Ndivyo hivyo Mungu anawaumba hao watoto hivyo hivyo. Kwa hiyo naweza kuwahimiza wamama tuendelee kuwapenda sana watoto wetu sana, tuwashike vizuri watoto wetu, Tuwakamate vizuri. Hao watoto wanakomaa, huwa wanasoma, wanafanya kila kitu. Kwa hiyo hii association ya watoto wenye Down syndrome, ninawashukuru nyie wote wa mama ambao tumeungana pamoja, mmekuja kusapoti na mmependa watoto wenu na mnakuja nyie wote, tunakutana kwa kila mwaka. Najua huu ni mwaka sijui mara tano, sijui mwaka wa tano, kila mwisho wa mwaka, kwa sababu na mimi nilikuwa niko na huyo mtoto wakati nilikuja hapa nikaja kujisikia nikiona mtoto wa Down syndrome namsikia ni wa kwangu, kwa sababu najua mateso ambayo mtoto wa Down syndrome mama yake anapitiaka. Mpaka mtoto wa Down syndrome anafika kukua, mama anapitia, wazazi wanapitia magumu mengi sana sana kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru sana na ninawashukuru jinsi mnawakamata watoto vizuri. Tuendelee kuwapenda watoto wetu, na hii association bado hii tunaianza. Mungu akisaidia, najua kila mtu hapa anahitaji, anataka mtoto wake pengine asome, awe na maisha yake ya kujitegemea baadaye. Lakini ile yote inabidi sisi tuombe Mungu, tujue kitu gani ambacho watu fulani wanaweza wakatusaidia ili watoto wetu wawe na maisha mazuri ambayo kwenye future yao. Najua ile ndo lengo letu, ili kila mtoto awe na maisha mazuri, kwa sababu kila mtoto anakuwa atajitegemea. Lakini kama anaenda shule, tunapata watu ambao watajitoa kwa kusema eti hii association ya watoto wenye Down syndrome, kwa sababu ni watoto wasiojiweza, wanaweza wakapata elimu. Acha tuwasaidie wapate shule, tuwasaidie wapate walimu, tuwasaidie wakati wanapata matatizo ya magonjwa. Ule msaada wote unaweza ukawasaidia, kwa sababu wao watoto sasa hivi ukipeleka mtoto shule, kuna mtoto anasoma hapa? Hakuna, kwa sababu lakini wana miaka ya kusoma, lakini akienda shule wanamwambia hawezi kusoma. Ina maana wanapaswa kupata walimu wenyewe wanawaelewa hawa watoto, kwa sababu hawa watoto ni watoto wenye fikira zao ziko chini. Mtoto atakuwa na miaka 15 atafikiria kama mtoto wa miaka 7. Mtoto yuko na miaka 17 lakini anahitaji msaada, mama tu bado anakamata jukumu la kumsaidia yule mtoto. Kwa hiyo ninachowaomba wamama, tuwe na ile shauku na kupenda watoto wetu, na tuwe na shauku ya sisi wote kuwa pamoja, kuungana pamoja na pamoja na maombi. Hakuna kitu kinachoshinda maombi. Ili Mungu asaidie tupate ingalau mtu atakuja kutusapoti, atasema acha niwasaidie wale watoto. Kwa hiyo hicho ninawashukuru sana sana kwa ujio wenu na sisi kuwa pamoja. Nashukuru grupe yangu ambayo niko nayo hapa wanaonisaidia. Tunatumika kwa bure, mngesimama kwanza. Yeah. Hivi hawa ni wamama ambao wananisaidia, wanatembea Baraka nzima. Wanaenda Sebele, hakuna malipo. Hakuna malipo hivyo. Malipo ni unaona huyu tumevaa ndo malipo. Hakuna mtu anawalipa. Hii ndo saini ya hawa watoto wenye Down syndrome, kila mtu amevaa hapo mtoto. Kwa hiyo ninawashukuru hawa wamama kwa msaada ambao wanajitoa na wenyewe, lakini hawana mtoto wa matatizo, lakini wenyewe walijisikia shauku, acha tuwasaidie hawa watoto kwa sababu ni watoto. Kwa hiyo leo tumeandaa kama vile kawaida tunafanyika kila mwaka, na hawa watoto wote kila mwaka wanajuaga wakiniona napita au akimwona huyu mama anambia mama wawa, wanajua kama watakula wawa wawa naita ndo wali. Wanajua kila Christmas, kila nani New Year wanabidi wapate kidogo ya mchele, wapate kidogo ya nyama ili wakale na familia zao, kwa sababu kuna wengine hapa hawana hata senti ya kununua kilo moja ya mchele, ya kusema eti kwenye New Year mimi nitapika nyama, nitapika na wali. Hawana kabisa. Lakini mimi najitahidi kuwachukulia ile sehemu kidogo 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 kidogo, kila mtu anaenda apika na kula na mtoto wake, mtoto wake anafurahi na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna mchele, kuna wali tumewapikia, wanakula kwanza, watoto wanashiba, baadaye nawapa mchele, nawapa nyama, wanakwenda wanakula, wanakwenda wanaenda kupikia kwao, na wenyewe wanasherehekea mwaka mpya. Asanteni sana. Johnny, mtoto njoo akui.
Tano.
Mbecha simama ukielewa.
Mbecha. Huyu. Changu chini mangu anasukuru.
Na wangu ema kipa kapili.
Ucha umbe.
Kade Adolfo. Kuredi. Kuredi tana ulani. Baraka. Baraka
Pita pole pole.
Josephina Chobe Mayani.
Baraka. Baraka ishakoma.
Yakobo.
Ananene. Wende ku.
Yakobo Kyabe.
Baraka nenepa eh?
Grace Sungura ayafika.
Yakobo.
Ado Tambe Ado Kyabe.
Ala. Wawa.
Mamoko.
Mtu eh? Wakuta bene mama.
Ado.
Ado.
Empa Katunga.
Wanapatia jina mwanamke.
Ya Yoze Ashika.
Nani huyu?
Yoze.
Jose. Ulichelewa sana. Ulikuwa wapi jambo?
Jambo. Baisha kusuka abo nani?
Jose. Jani salimi. Ulikuwa wapi? Eh? Eh? Mzima tate.
Empaboya.
Kutoka nini?
Matumaini.
Ulilumia?
Tuma.
Tuma.
Haya ule.
Kia bebe. Wende pole pole.
Espoir Majaba. Ya.
Hakuna kabasema na uyemo.
Laure.
Nani?
Laure.
Wende kala. Jana mami kabati.
Ol. Na obocha yote.
Wende kala yangu, wende kala.
Kade ya Mungu.
Mutakia na wao. Na wewe.
Benjamin Elia.
Utakwenda kucheza.
Benjamin Elia tana ula.
Eh? Au kucheza.
Jedone Mamba. Jedone.
Jidole ndo wapi?
Ule Aisha. Filipo Abel. Filipo yangu tana ula. Josephina Kantole. Josephina Kantole.
Nani
Salumu Rashidi.
Ale.
Saidi Yuda.
Eh?
Tana ula.
Yeah, pita ulale ana.
Luize Mbete. Luize Mbete.
Halo?
Charlotte Riziki.
Achicho nyama.
Ononge tana ula.
Bano bange upa.
Oki Saidi.
Tabale manga kwanza kwa ngezongezwa.
Saidi
Manga.
Yuda.
Maki omutu otu tulya nyumba to kula wale.
Ibya byakulya bibo. Bibo bamulya bibwinga.
Wasese meno ne ema one mwana.
Na amwisukete tansosi. Mmeyo bibwenu pechile chabo. Ole.
Inda ya mbeho.
Ala mabo mabo.
Kabila yo sana.
Awaijiwe elonge yake sunayo ja ilungu. Mwayutelo ikimotoba le a leno satole botuwa. Sa emo manya.
Yo, ewa tara mwenda sana shi mwenda mabo.
Yabalu ba tabako tabayo kabela ba manabo. Ewo ikwa kwa Gabriel. Ye, tani tani ya. Na Gabriel ya kambo wa jino woni apata bonu. Alo.
Ye. Oh, niyo shimondangisha ndangisha mama aona na shimbwani wo butamu mama. Kata ukulu.
Baba ikaungwa mena nange mena mana. Mfariji masoka ya bano bote baba. Mbecha mbecha. Bone.
Kuya mecha.
Umana.
Kamata hivi mwende. Mwangia naye kwa binaweza mwangika. Bumasashe bule buko feki sana.
Kade Adolfo. Ureji ai molanya ikasini. Wakatako. Ikumanya bapapa.
Kuya ka. Kadonjo wa kwanza. Kuja kwanza hiyo. Namba kaitwa Arusha.
Gabriel. Baraka na Josephine Chobe. Jose. Ya beba. Kwa kitola inabi mayo. Le chunga mwenye matona ma. Yakobo. Mama Grace. Espoir Majada. Raule. Etabu Laure. Na Kade ya Mungu. We Kade. Moe ela maboko. Mboto atoka bibo. Moe ebe bibi moto abi. Mokolenge sa che anchele o.
Mimi ni mzazi wa Eliza. Niko hapa leo kwa kufurahia matendo mema yenye dada Hadija. Ndio Hadija anatukusanisha leo kwa juu ya watoto wetu. Watoto wetu wana miaka mingi sana ya mateso ya ajabu. Sasa leo mama, mimi naweza sema leo mimi ni mwanza mwaka wa hii sherehe. Nimeshukuru sana kwa kuona jinsi watoto wanasumbuka kwa magonjwa kama hii. Tumeshukuru sana.
Nasalimia. Mimi ni mama yake ya John Nestor. Tulishukuru sana kwa hii kundi yenye tuliunda huku, yenye mama aliunda huku. Tulikuwa tukitegemea se watoto wetu ni walemavu bamoya ba benye abastahili, yani habana pwa. Lakini tulishukuru Mungu kwa mama kuunda hii kundi yenye tuko nayo hapa, watoto wetu waisha kuwa na oner. Na sie tunataka msaada kwenye muko sasa, mtusaidie. Batoto wanataka masomo, batoto bako na bagonjwa, mwe peke munajua gisi batoto wanakuwa bagonjwa badhaifu. Mtusaidie, msaada wenu ni walazima sana huku.
Tunataka hospitali, tupate hospitali na sie tukue tunajivuna, watoto wetu wanaingia hospitali wanatunzwa mzuri.
Okay, mimi naitwa kwa jina Adija Mbochwa. Mimi ndo mwanzilishi wa association hii ya Down syndrome, watoto wenye Down syndrome in Africa, inaitwa Helping Children with Down Syndrome in Africa. Hapa nina watoto wengi wa kutosha kama vile mlivyowaona. Hapa kuna watoto wengi ambao wana tatizo ya Down syndrome. Mimi kama mimi nilijisikia kuwasaidia hawa watoto kwa sababu na mimi niliguswa, nina mtoto ana haya matatizo ya Down syndrome. Sasa hapa Afrika watoto wana matatizo mengi, wanaishi kama vile wametelekezwa, wanaishi kama hawana thamani, na vilinigusa sana, ilinigusa sana kwa sababu mimi nina mtoto kama wao, na ni mzigo mzito. Ninaendelea kuwasaidia na kuaga nafanya kama kawaida kila mwisho wa mwaka, maana yake New Year, na kuaga nawasaidia, najitolea mwenyewe jinsi ninavyojisikia pamoja na familia yangu. Tunawasaidia hawa watoto kama mnavyoona, kila mwaka huwa nawanunulia chakula, nafanya kadiri ya uwezo wangu pale unapoishia. Pale uwezo wangu naishia hapo. Nawasaidia kidogo mavazi nikiweza, na uniformu. Kuna mtu anakuwa ananisaidia uniformu na kuja kuwapa kama hivi mnavyowaona. Basi sasa ninakuja kupeleka malalamiko yangu kwa mtu yeyote ambaye atakayeguswa, kwa sababu na hawa watoto ni binadamu, wanahitaji maisha yao binafsi ya kujitegemea. Sasa watajitegemeaje? Inabidi watu wajitokeze, waangalie jinsi watasaidia watoto. Wanahitaji elimu, na elimu inabidi pawe na pesa. Kwa hiyo elimu ya hawa watoto ni future yao, haitachukua mzigo kwa mzazi. Hata $1, ukitoa $1 ni nyingi sana, ukitoa $2 ni nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji msaada ili hawa watoto nao wapate elimu. Kwa hiyo nitashukuru sana kwa msaada wa kila mtu ambaye atakayenisikiliza. Malengo ambayo ninayo, ninataka, ninahitaji na ninaomba wapate sehemu ambayo wanaweza wanaishi na wanakwenda kusoma. Sio kwa kuishi wote waishi pamoja, lakini pawe sehemu ambayo wale watoto wote wako na haya matatizo, kwa sababu wakipelekwa kwenye shule ya watu kama watu kawaida wanafukuzwa, inaonekana wenyewe elimu yao iko chini. Na kama elimu ya nani, fikira zao ziko chini, inabidi iwe shule ya wale watoto wenye Down syndrome tu, kwa sababu nani, mafikira yao yako chini sana, ambao wanaweza wakanitafuta na namba yangu 602 623 203 1119, 623 203 1119.